E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wanigeria pamoja na Watanzania. Kama ambavyo nimekuambia kwamba Wanigeria kazi yao sasa hivi wanapita kwenye peji za umbea au peji za udaku za kibongo ambapo wanakuwa let's say labda page fulani wanazungumzia kuhusiana na Priscilla pamoja na Juma Jux, basi wa Nigeria wanakuwa wanaenda pale kwenye comment section na kuangalia nani kamsema vibaya Priscilla, wanakuja na kuanza kuwajibu. Kwa hivyo imeshakuwa hivyo, na hapa kuna huyu hapa shabiki amejitokeza hapa kwenye peji moja ambayo inaitwa Zumaudaku. Amejitokeza hapa na kusema kwamba ila haka kadada ukikaona kwa karibu sio kazuri, kamekomakoma fulani hivi. Anasema ila haka kadada ukikaona kwa karibu sio hata kazuri, kamekomakoma fulani hivi. Sasa ukitranslate hii kitu ni kwamba however if you see this lady closely she is not good, she has matured. Sasa hapa wa Nigeria I say wamekuja hapa na kuanza kumvaa huyu, kama huyu hapa anasema kwamba she is exactly the opposite of what you wrote. So huyu hapa anamwambia kwamba huyu binti Priscilla yuko kinyume na hicho ambacho umekiandika. Huyu akaja akasema lies, I have seen her here in America, she is even more prettier on ground than pictures. So huyu hapa anasema kwamba yeye ameshawahi kumuona Priscilla Marekani, na anasema kwamba ni mzuri zaidi ukimwona live kuliko hata kwenye picha. Huyu akaja akasema kwamba heal from your bitterness. Anasema kwamba you can only lie to those who have not seen her face to face. So huyu hapa anasema pona kwenye hizo chuki zako, bitterness. Anasema kwamba wadanganye wale ambao hawajawahi kumuona uso kwa uso. Huyu akaja akasema dumb comment of the century. Anasema kwamba are you blind? Wewe ni kipofu. Comment mbaya ya karne. Anasema kwani wewe ni kipofu? Huyu akaja akasema kwamba kama kizee kweli, huyo ni mbongo huyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitakaje labda. Anasema kwamba aachwe au kuku wa hedi wewe. Huyu akaja akasema ode, I can see someone crying already. Huyu akaja akasema kwamba your opinions does not matter here. Anasema think about your own life. Huyu akaja akasema kwamba yet your celebrity kwamba yet your celebrity favorite. Okay, anasema kwamba wahala. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnatufokea sisi? Mbona mnatufokea? Anasema kwamba kwani nisiseme ukweli jamani? Mwataka tu kusifiwa muda wote. Anasema kwamba tena picha yake ya utoto hajabadilika. Anasema kwamba mimi ninamjua vizuri. Akaja akasema kwamba anaona wa Nigeria wanajifanya hawajui Kiswahili, mbona wanajibu ndio kwamba wa Nigeria wanajifanya hawajui Kiswahili, mbona wanajibu? Anasema kwamba ndio ni kizee. Yakaja akasema umeona kwa sasa kwamba our baby Priscilla has been a star baby on our Nigerian television. Anasema kwamba do you research well? Huyu akaja akasema kwamba who swear for you? Huyu akaja akasema kwamba how about you? Huyu akaja akasema pia kwamba kama ulivyo wewe sura yako pia ni mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba kama huo ndo kweli, kumbuka tu kwamba basi wewe utakuwa ni kipofu na kamwe siku zote hauwezi ukaona. Anasema kwamba uzuri wa mtu mmoja upo kwenye maisha. Anasema kwamba achana na mambo ya sura baby. Anasema kwamba nenda kapone kitu ambacho unaumwa kwenye moyo wako, kwa sababu unaonekana sio mzima wewe. Anasema kwamba now I understand you know need to drag you again. Peace.
Huyu akaja akasema kwamba kulia hapa. Huyu akaja akasema kwamba lakini tangu lini Nigeria zikatokea pisi jamani? Kwa sababu kwamba kaka naye kakurupuka, kwamba kaka naye kakurupuka. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira, alitakiwa atulie kwanza alivyoachana na yule mrembo Karen. Huyu akaja akasema kwamba acheni kujidanganya nyie. Haya bwana jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwao Nigeria hawataki mambo ya ubebi mama. Anasema kitu ambacho wao wanakifanya ni ndoa then mimba. Huyu akaja akasema nyie mbona kwani huko kwenu hamna kinachoendelea? Kila muda mnafuatilia dada yenu kama tumemteka yani. Wabongo bwana. So amekuja kumvaa huyu aliyesema kwamba we don't do baby mama here in Nigeria, marriage and then pregnancy. So anamwambia kwamba hivi nyie mbona huko kwenu kwani hamna kinachoendelea? Maana kila muda mnafuatilia tu kuhusiana na dada yenu, kwani tumemteka? Kwa sasa kwamba enjoy yourself baby. Huyu akaja akasema it will shock all of you haters. JP 2025. Kwa sasa kwamba huyu mtoto hawezi kuachika hapa, ndoa tunayo na tunatamba nayo. So huyu hapa anasema PRISCILLA hawezi kuachika kwa Juma Jux, ndoa wa Tanzania tunayo na tunatamba nayo. Kwa sasa kwamba hivi kumbe kuolewa ni dili eh? Huyu akaja akasema pia kwamba I am sorry to say this but you are very bitter. Anasema kwamba you all have no joy at all. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba akimuoa ni teni mbwa. Huyu akaja akasema kwamba ila sio kwa Jux, ataolewa ila sio kwa Jux. Kwa sababu kwamba kama unataka likes nyingi, comment tu vizuri, wapopo wata like kama wote. Wewe jichanganye kucomment vibaya, watakujibu no wahala. Huyu akaja akasema pia kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu. Unasemaje huyo? Kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu tu badala ya kufanya vitu vya msingi. Na huyo sasa kwamba hiki nacho ni cha msingi, ni moja kazi ya wenzio. Kwamba ni moja ya kazi wenzio wamelipwa kufanya special appearance. Huyu akaja akasema kwamba Mkristo na Muislamu nawapa tabu, kuwapa tabu tu watoto. Huyu akaja akasema kwamba who ask you elejo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba like the trouble in your life right. Kwa sababu kwamba do you even know whether, anasema kwamba she is from a Muslim home. Huyu akaja akasema kwamba wataenda kanisani na msikitini. Kwa sababu kwamba mwanamke ukiwa huwezi kumbadilisha mwanaume hawezi kukuoa. Ingelikuwa Jux kabadilika tabia ningekwambia atamuoa. Kila siku pati, mwanamke ni mtu wa starehe tu, hampi mawazo mapya, atangoja sana kwenye ndoa. So huyu hapa anasema kwamba PRISCILLA ameshindwa kumbadilisha Jux, kila siku kwenye mapati tu, hawezi kuolewa.